14,000 scattered, visibility 25 miles.
Karibuni tena katika kipindi kingine cha sanaa ya Kiswahili. Mimi ni Kanuri wenyu James Kanuri, kinara wenyu James Kanuri. Mjadala wetu leo ni mjadala tamu tamu sana, na mjadala ulio tamu sana ni mjadala unaosema sio kusema, haswa katika Kiswahili ni kunena. Mjadala unaonena, mjadala mwenyewe yafaa Rais Moi astaafu. Tutakuwa na shule mbili, ya kwanza zinazoshiriki katika hii kipindi. Shule ya kwanza inayowakilisha tarafa ya Starehe inaitwa kutoka Race Course Primary School, karibu. Shule inayowakilisha tarafa ya mkoa ya Kariobangi, shule ya Olympic Primary Boarding Schooling and Lodging School, karibu sana. Na haswa kila anayepiga mjadala na anayepigua mjadala watapewa dakika nukta 3. Na tukianza kwanza kutoka upande wa shule wa tarafa ya Starehe, kutoka Race Course Road ni Veronica Waithera. Dakika 3, Veronica Waithera, tembea na kidubwasha chako hadi mpaka mahali mashabiki wamekukaribia. Au kwanza
Asante sana bwana mwenyekiti, wakaguzi, walimu na wanafunzi wenzangu. Leo hii niko hapa mbele yenyu nikisimama wima kama fisi, nikisimama imara kama mwamba, nikisimama imara kama Pilsner, kuja hapa mbele yenyu. Kuja hapa mbele yenyu kupinga kwa dhati mjadala huu semao yafaa Rais Moi astaafu mwaka ujao. Kwanza kwa kidokezo changu cha kwanza. Lakini kabla sijaenda kwa kidokezo changu cha kwanza, ningependa kumpinga mpinzani wangu atakaye kuja hapa mbele yenyu na kutuvisha miwani ya mbao na kutuambia kwamba ni bora rais astaafu mwaka ujao. Asanteni. Sasa kwa kidokezo changu cha kwanza. Kabla sijaenda kwa kidokezo changu cha kwanza, ningependa tena kumpinga kwa dhati mpinzani wangu atakaye kuja hapa papa na kutuvisha kilemba cha ukoka na kutudanganya kwamba yafaa rais astaafu mwaka ujao. Sasa kwa kidokezo changu cha kwanza, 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 ati yafaa rais astaafu mwaka ujao. Jinsi mnavyojua, kama wahenga walivyonena, cha mkufunzi mwanafunzi hali, lakini akila hufa, lakini cha mwanafunzi mkufunzi hula, akila hafi. Yani cha mkufunzi mwanafunzi huu akiha, lakini cha mwanafunzi mkufunzi huu, lakini akiha. Kwa hivyo vidokezo vyangu vichache, ningependa kumwomba mpinzani wangu avuke sakafu. Mwendo ni ule wa aste aste. Aje upande huu, tuungane mkono kwa kupinga mjadala huu semao yafaa rais astaafu mwaka ujao. Asanteni.
Tuende katika upande wa anayeunda mjadala wa leo kutoka shule ya upili ya Olympic Road Primary Boarding and Lodging School. Anayekuwa akiwakilisha ni Leonita Nya Ma Nya na Nya Leo wewe.
Nyinyi ni watu wazima. Eh? Nyinyi kwa kurudi kwa mjadala, nyinyi ni watu wazima. Haki ukweli mlizaliwa between 1975 na 1979, si ndio? Eh? Alafu vile hivi sasa vile naona si mumekuwa watu wakubwa. Si mumekuwa wakubwa. Hata hebu wewe simama madam. Wewe simama. Simama. Huyu msichana si wa 1979 huyu. Eh? Huyu msichana si amekunywa maziwa ndiye anakaa vitu.
Pili, eh? Wacha niwaulize, eh? Sasa hivi mnasema mnataka Moi aende. Si ndio? Si ndio? Sasa tukisema Moi aende, si ataenda tu. Nani ataingia? Wewe utaingia? Mimi nitaingia? Ama huyu ataingia? Unajua, wacha niwaambie, wacha niwa advise. Especially let me, okay, wacha niongee kwa upande ya sisi wasichana, okay? Unajua siku hizi bwana, maisha imekuwa ngumu especially in Kenya. Hata kwa hizi huwezi pata mtu anakuja na mtu anakuja anakutune kidogo, anakupatia, anakununulia kitu kitu mobile, hata kama juzi. Si unaona sasa? Hata haki ya Mungu, wacha niwaulize tu, eh? Mtu kama huyu, eh? Si huyu ni young duck? Eh? Sasa mtu kama huyu hata akinitune, eh? Nitakubali kweli? Eh? Alafu mnataka ati mtu young duck aingie kwa ofisi. Afadhali mmoja akae hapo mpaka haki yake. Otherwise, there is no point of telling you more points. That if this is these are the young ducks you are voting, wacha wakae nyumbani wakule mashida.
Asante sana Leonita Manyanyanyo nya wewe, asante.